Kwenye sekta ya uwekezaji, viwanda na biashara, kitu ambacho nyinyi ni mashahidi, kitu ambacho na nyinyi mnakibeba. Kwa hiyo la kwanza kabisa mnapongezwa nyinyi na pia mnafikishiwa salamu za Mheshimiwa Rais. Haya mnayoyafanya ndiyo yanayopeleka gurudumu la maisha yetu na gurudumu la nchi yetu mbele. Hongereni sana. La pili ambalo Mheshimiwa Waziri ameniagiza kwenu, niwape pongezi sana bodi ya GS1 na management ya GS1. Anawapongeza na anawashukuru kwa mengi, lakini la kwanza ile kuamua kumwalika yeye kuja kwenye kikao chenu hiki. Mlikuwa na watu wengi wa kada mbalimbali, lakini mlipofikiria Mheshimiwa Waziri ndiyo aje kuwa mgeni wenu rasmi kwenye mkutano wenu huu mkuu, ni heshima kubwa mmempa. Na yeye anachonambia niwaambie ni kwamba imani huzaa imani. Yuko pamoja nanyi, anashirikiana nanyi na ataendelea kuhakikisha shughuli za kufacilitate biashara, shughuli za kuboresha mazingira ya biashara, shughuli za kuhakikisha bidhaa za Tanzania zinapata masoko nje ya Tanzania zinakwenda kukamilika kwa viwango na kwa ubora unaohitajika. Anawahakikishia kupitia taasisi za serikali, kupitia sekta binafsi, twende tukakuze masoko ya bidhaa zetu za Tanzania ziweze kupata ushindani unaohitajika kwenye masoko ya kimataifa. Na yeye yuko tayari kupitia wizara yake, kupitia taasisi za serikali kufanya kila linalowezekana kuhakikisha hilo linafanyika. Jambo la tatu kubwa ambalo nalo ameniagiza niwafahamishe kwamba wanachama wa GS1 kwa mujibu wa taratibu za GS1 ni wazalishaji pamoja na watumiaji wa alama za msimbo milia, na wazalishaji wengi waliopo ndani ya GS1 ni wazalishaji wanaozalisha bidhaa mbalimbali kwa viwango mbalimbali. Wapo wazalishaji wadogo, wapo wazalishaji wa kati, wapo wazalishaji wakubwa, lakini pia kuna wazalishaji wadogo sana ambao ili kupata alama za msimbo milia wanapitia changamoto kadhaa, zikiwemo changamoto za malipo mbalimbali. Amenituma nije niwahakikishie kupitia fursa zilizopo wizarani mzijadili kwenye kikao chenu na mzifahamu. Kuna mifuko ndani ya wizara inayowezesha uchumi, economic empowerment. Kuna taasisi ndani ya wizara zinazolea wazalishaji na wajasiriamali wadogo, kwa mfano SIDO.